Ni mtu ambaye unapenda zile series ambazo zinajumuisha maisha ya mtaani, ugangster nini, madawa, alafu kuna masuala ya upelelezi, polisi, FBI, CIA, movie za design hizo ama series za design hiyo. Basi kuna hii series moja inaitwa Dope Thief, series ambayo mpaka sasa hivi iko season moja tu ikiwa na episode kadhaa, episode kama 8 hivi. Sasa ukiangalia utaipenda sana hii series. Inahusu washikaji wawili, mmoja anaitwa Ray, mwingine anaitwa Manny. Manny ni mzungu, huyu Ray ni black. Washikaji ambao ni mapatna muda mrefu sana. Jamaa kwenye harakati za kujitafuta wakapata wazo, wakaamua kujifanya ma DA, DA fake. DA ni Drug Enforcement Administration, kitengo maalum kwa ajili ya madawa ya kulevya. Kwa washikaji wanachofanya, wanavaa makoti yao kama DA, wanavamia katika nyumba, wanawaweka chini wale washikaji ambao wanadili na madawa ya kulevya, wanachukua hela zao, wanaondoka. Lakini baada ya tukio la kwanza wakapata wazo, wakasema si tuko wawili, inabidi tupate mshikaji mwingine awe anakaa nje, ikitokea kimenuka jamaa anatutonya sisi tunaondoka. Wakapata mshikaji wao mwingine, wakampa mawazo juu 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 kwa juu tu, which mshikaji alikuwa ni mgeni, wakampa na bastola kabisa, wakaenda kuvamia nyumba moja. Kufika bana pale kidogo hali haikwenda vizuri. Yule mshikaji wao sijui kama alipata mwemko, akampiga mtu bastola pale, jamaa akazima chini. Kuna dada alikuwa pembeni, yule dada akataka kumshuti mshikaji, kwa hiyo mshikaji akashutiwa na yule dada akashutiwa at the same time. Yule mshikaji wao mpya sasa, mshikaji akaanguka, dada naye yule akapigwa bastola ya sehemu hii hapa kwenye shingo, kwa karibu na koo, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Sasa huyu dada kumbe yeye alikuwa ni undercover katika ile nyumba ambayo washikaji walivamia. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia mchongo fulani hivi. Kwa hiyo washikaji kumpiga dada wamemess, lakini pia wakawaua wale watu wengine, wakawa wamemess katika kiwango kikubwa sana. Mshikaji wao ambao walimpa mchongo akafariki, wakabakia wao wawili. Sasa maisha yao yakawa ya kukimbia, huku polisi wanawatafuta. Na bado wale washikaji wa madawa ya kulevya sasa, kwa sababu ni mtandao mkubwa, wakawa wenyewe pia wanawatafuta, kwa sababu wakati wanakimbia mmoja aliangusha radio call yake pale katika eneo la tukio. Sasa moja kati ya series ambayo ukiangalia utaipenda sana, inaitwa Dope Thief. Wewe tafuta mwenyewe kwa time yako, alafu utaniambia jinsi gani ambavyo umeiona series. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.